Nilimkopesha Diamond Platnumz nauli ya kwenda studio, hajanilipa hadi leo. Mwanadada ambaye anadai yeye kitambo hicho alishawahi kumkopesha Diamond Platnumz hela ya nauli ya kwenda studio ili Mondi akaingia mitini, hakumlipa, na hii inabaki kuwa kumbukumbu nzuri kwake kwa kuwa na moja mchango katika mziki wa Diamond Platnumz. Mwanadada huyu ambaye anadai kwamba wakati Diamond Platnumz anaenda kutengeneza wimbo wa Moyo Wangu ambao uliweza kupokelewa vizuri na kutamba vizuri miaka hiyo ya 2010 na kitu, basi anasema wakati huo yeye Diamond amemwona akiwa anatembea kwa mguu, basi alimuona akamuomba, akamwambia dada, naomba unisaidie nauli. Akamsaidia nauli, akaenda kurekodi wimbo wake wa Moyo Wangu, lakini baadaye Diamond Platnumz hakuweza kurudisha hiyo hela. Kwa mujibu wa mwanadada huyo anadai kwamba hadi leo Diamond Platnumz hajamrudishia hiyo hela yake ambayo aliweza kumkopa ili aweze kwenda studio kurekodi, lakini kwa upande wake ameonekana kwamba ni mtu ambaye hana wasiwasi, ila ana amani kwa kudai kwamba katika mchango wa mziki wa Diamond basi na yeye ana mchango wake pale, kwa kudai kwamba alimkopesha hiyo hela ambayo ilimfanya aweze kutengeneza nyimbo na ikiweza kumpeleka mjini zaidi, ambapo amedai kwamba wimbo ambao yeye aliweza kumpa hiyo nauli ili aweze kwenda kurekodi ni ule wimbo wa Moyo Wangu ambao Diamond aliweza kutengeneza na kurekodi vizuri zaidi. Kwa mujibu wa mdada anadai kwamba hana shida hata asipomrudishia hela yake.